Lakini jengine, urasimu wa kupata msamaha wa kodi uondolewe kwa vifaa, bidhaa zitakazoagizwa kutoka nje ya nchi yetu katika programu hii. Waziri wa Fedha na Mipango na kuagiza kusimamia swala hili. Kuwa wepesi kutoa misamaha ya kodi kwa yale yatakayoagizwa nje kuja kutumika kwenye miradi hii. Jengine ni kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali pamoja na mkaguzi wa ndani wa hesabu za serikali, yani Internal General Auditor, na waagiza kufuatilia kwa karibu matumizi ya fedha hizi ili kuhakikisha zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na kwa thamani halisi, value for money. Swala jingine nalotaka kulitolea maelekezo hapa na niungane na Mheshimiwa Spika, kamati za Bunge kuhakikisha wanasimamia matumizi haya. Katika kutembelea miradi, muende mkasimamie matumizi haya. Agizo jingine ni kwamba kuundwe kamati zitakazosimamia, lakini dasturi ya hii kumeshaonekana kuna fedha hapa, kutakuwa na utitiri wa kamati. Sitaki utitiri wa kamati. Kuundwe kamati za wataalamu, kamati za wataalamu katika ngazi ya mikoa watakaosimamia mpaka wilaya. Chochote kitakachotokea wilayani, tunakamata kamati ya mkoa inayosimamia miradi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.